Mambo vipi Tanzania, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa BW Media katika kipindi chetu cha Nje ya Box, na leo tuko DOAGARAGE. Tuko na binti ambaye anajishughulisha hapa garage. Atatuambia anafanya nini, ameanza lini na kitu gani ambacho kilimshawishi kufanya hiki anachokifanya hapa. Ungana na mimi Priska Ndeketela hapa hapa BW Media tuyajue na tuyaelewe yale ambayo binti huyu anayafanya. Mpenzi Mtanzania, kama nilivyokuambia, leo tuko na binti, yeye atatuambia anafanya nini, amezaliwa wapi na kitu gani kimemfanya afike hapa alipo. Karibu, ungana nami. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Penina John Ngunda. Nimezaliwa wilaya ya Mara, mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda.
Mtoto wangapi kwenye familia?
Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu.
Kuna watoto wa kike?
Ndio.
Kwa wewe ni mmoja wa watoto wa kike?
Ndio.
Okay. Historia yako kidogo ya masomo, umesoma mpaka wapi?
Historia yangu ya masomo nimesomea, kwanza nimekulia Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Mwanza sehemu?
Mwanza wilaya ya Magu.
Okay.
Ndio.
Aha. Wewe ulianza kusoma Mwanza ama ulikuja kusoma ulianza kusoma Mtwara? Ilikuwaje ukafika Mtwara?
Nilipomaliza form 4, nimemaliza form 4 2019, 2020 ndo nikaja huku Mtwara kwa dadangu.
Okay. Ulikuja Mtwara ukiwa umemaliza form 4?
Ndio.
Ikawaje mpaka ukaamua kwenda ukawa hivi ulivyo sasa hivi?
Nilipofika huku Mtwara, maana nilikuwa nimemaliza form 4. Kwa hiyo dada akaniambia kwamba nichague kozi ya kwenda kusomea. Mwanzo alinichagulia ushonaji, niende nikashone ushonaji. Ila mimi nikamwambia kwamba nataka kwenda kusomea magari kwa sababu hicho kitu nilikuwa nakipenda sana kutoka nikiwa sekondari. Nilikuwa napenda sana kutengeneza vitu, kushikashika, kurekebisha. Nikamwambia hilo wazo, akuli aski. Akaniuliza kwamba utaweza? Nikamthibitishia kwamba nitaweza. Kwa hiyo akakubaliana na wazo langu la kwenda kusomea magari.
Kwa hiyo hukutaka kusoma mapishi, hukutaka kusoma mapambo, hukutaka kusoma kitu chochote zaidi ya magari. Uliona nini kwenye magari? Kitu gani kilikuvutia mpaka ukaamua kwenda kusoma magari? Umeniambia kwamba ulikuwa unatoka ulivyokuwa mdogo, ulikuwa unapenda kutengeneza vitu nyumbani.
Ndio.
Hivyo ndo vilikusababisha wewe ukaamua kwenda kusoma magari?
Ndio.
Ah. Okay, na jamii je, inakuchukuliaje sasa baada ya wewe kuamua kwenda kusoma magari, umesoma, umemaliza, jamii huku nyumbani wanakupokeaje?
Nyumbani ili jambo hili wanalichukulia kwanza kwa sababu nandi kozi ya magari ni ya watoto wa kiume. Mwanzo kulikuwa na ugumu. Sasa nilivyoenda chuoni mwaka wa kwanza, nilivyorudi nikawa na wananiuliza maswali hapo na wajibu. Wakasema kwamba ninaweza. Na wakasema kwamba kazi ni kazi, hakuna kazi ya mwanamke, sijui kazi ya mwanamke.
Okay.
Na hii ni kazi ya mwanaume. Hii kazi ni kazi yenye faida. Na pia haichagui. Ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wasione ajabu sijui kuja kufanya kazi ya gereji kwamba unachafuka, sijui. Na washauri kazi hii ni nzuri. Ni kama kazi zingine, wapambane.
Wasichague kazi. Maana kuna wengine wametoka mashuleni wako nyumbani mpaka leo wanasubiriwa kuajiriwa. Kwa hiyo wanaweza labda wakachagua kusema ngoja mimi niende nikasome VETA, ni kozi ya muda mfupi, lakini nikitoka nitakuwa nitajiajiri au nitaajiriwa sehemu. Unamshauri hivyo binti ambaye yuko nyumbani?
Wasichague kazi.
Okay.
Hii kazi waichukulie ni kazi ya kawaida sana, sio ngumu. Maana wapo watu ambao wanaitia ni ugumu. Yaani wewe mwenyewe ukianza kusimuliwa yani unakata tamaa. Isiwakatishe tamaa.
Okay.
Sio ngumu.
Mtanzania, unaona tuko na binti mrembo kabisa. Yeye anasema ametoka kidato cha 4 akaenda akasoma gereji. Lakini kwa huu urembo natamani atuambie Una mchumba au ushaolewa?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa. Kwa hata mchumba hamna? Hapa hapa gereji kuna vijana wengi nimeona.
No.
Hatujapata shemeji.
Bado vijana hapa gereji mimi wananichukulia kama dadao. Kwa hiyo wananiheshimu.
Okay. Katika shughuli hizi za magari kama tuna kushika grisi na nini, kushika maspana, wewe ni binti mrembo, unajitunzaje kuhakikisha kwamba ngozi yako inakuwa safi, mazingira yako yanakuwa safi, unafanyeje?
Ninavaa safety boot, ninavaa overall. Kwa hiyo Ya, ngozi yangu inakuwa salama.
Kwa ngozi yako inakuwa salama. Kwa ukitoka hapo ukivua hizo gwanda unarudi unakuwa ndo mrembo zaidi, si ndio?
Ndio, nikipita barabarani huko hakuna mtu anayejua kwamba mimi ni
Kama wewe ni fundi. Nakupa nafasi mbili au tatu umshukuru yule ambaye alikushika mkono, yule ambaye alikushauri mpaka ukafika hapa ulipofika, ambaye alikuongoza njia ya kuamua wewe kufika hapa mpaka umeaminiwa, umepewa sehemu kama hii, unasaidia magari ya watu yanaenda vizuri. Karibu.
Napenda kumshukuru Mzee Henry Shimo, yeye ndo amenishika mkono mpaka hapa nilipo, na dadangu Jessica. Nashukuru sana na familia yangu yote kwa ujumla, nashukuru sana mpaka hapa nilipo. Na mimi kila kitu kipo sawa.
Sawa, na mimi nikushukuru kwa sababu umekubali kuzungumza na sisi, lakini pia umebadilisha, naamini umebadilisha ufikra ya yule anayetutizama, yule anayetusikiliza, binti ambaye yuko nyumbani, binti ambaye yuko shuleni, lakini pia kwa vijana kwa ujumla ambao walikuwa wana ndoto za kufanya kitu chochote kile, wamekata tamaa, wameshindwa kufanya kile wanachotaka kukifanya, lakini kupitia wewe ulitoka, ulifika kidato cha nne ukaona haiwezekani, mimi naweza nikafanya hii kazi, na hapa ulipo umefanya. Asante sana na nikutakia wakati mwema. Jinsi mnavyofanya kazi na Penina, wao waishi vipi na walipokee vipi hili swala la binti kama huyu mrembo, lakini na wao pia wanyanyuke pale walipokuwa, kwa sababu kuna wengine wamekaa tu nyumbani hawana cha kufanya, wanatamani watoke lakini hawajui wanatokaje. Wewe kama kijana, wewe ni kijana unafanya kazi hapa, lakini na Penina pia ni kijana, unawaambia nini walioko nyumbani?
Hawaje tu, nafasi zipo na hamna ubaya wote.
Hamna ubaya wote, mtawapokea.
Tutawapokea
Mabinti wa kike wakiongezeka, safi
vizuri, sababu sikujifunza kando atafuta maisha.
Nashukuru. Basi mimi niwashukuru, asanteni sana kwa kutukaribisha katika gereji yenu, lakini asanteni kwa kumtunza Penina, maana naona hajapata changamoto, afya yake inazidi kuwa vizuri, na kazi pia anafanya, naamini anafanya kazi vizuri, si ndio?
Anafanya kazi vizuri.
Asanteni sana. Basi niwatakie kazi njema na wakati mwema.
Na kwako pia.
Haya, asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Ahimidiwe Msele. Mimi ni mteja wa Doa Garage na mara nyingi tumekuwa nikipata huduma mahali hapa zikiwa za kiserikali au private.
Sawa, tumekutana na mteja sasa, nadhani ni sehemu sahihi atuambie kama ameshawahi kuhudumiwa na Penina. Kuna binti anafanya kazi hapa gereji, umeshawahi kuhudumiwa naye?
Naam.
Okay, unaonaje huduma yake akifika, akikupokea, ukimkabidhi gari, unakuwa na amani?
Mara nyingi mwanzo ilikuwa ni wakati inanipa wakati mgumu. Kwa sababu mara nyingi jamii tumeshachukulia wanawake kama kuna baadhi ya kazi ambazo wao haziwahusu. Lakini mara baada ya kuingiza ule ujasiri kwamba hapana, huyu ni mwanadamu na hakuna kazi ambayo anashindwa kufanya yeye kama mwanamke, basi nikaanza kupokelewa naye vizuri, anafanya kazi nzuri, nafurahia huduma yake.
Na ulikuwa ukimkabidhi gari anaifanya vizuri, na ukija kuichukua unakuwa na amani kwamba gari yangu imefanywa service au imehudumiwa vizuri na huyo binti.
Kwanza mimi naamini mwanamke ni mtu ambaye yupo makini. Hasa kwenye kazi anazozifanya, huwa anapenda kufanya kazi kwa ufanisi, tofauti na sisi wanaume. Kwa mara zote ambapo anakuwa anafanya kazi, hata mwenyewe ukikaa pembeni ukiangalia unaona kabisa hii kazi anafanya kama anavyotakiwa kufanya kwa hatua moja kuna hatua nyingine.
Sawa, na kumekuwa kuna fikra tofauti tofauti kwenye jamii, binti wa kike akiwa kwenye mazingira kama haya afu yuko peke yake, anakuwa amezingirwa na vijana tu, wanamuona kama ni binti muhuni, wanamuona kama amechagua karia tofauti na watu wengine. Unalizungumziaje hilo kama mteja, kama mwanajamii?
Ni kweli unachokisema, jamii nyingi za Kiafrika tumekuwa na mentality ya kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Na mara nyingi mazingira kama haya tunaamini kwamba ni sehemu inataka kazi ngumu. Kwa hiyo Penina kama Penina aliamua kuwa upande huu kwa sababu aliamini kwamba ndipo ndoto yake ilipo na mafanikio yake yalipo.
Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kumchukulia kama ni muhuni au ni mtu ambaye amekosa kazi nyingine ya kufanya, bali naamini kwamba yupo sehemu ambapo yeye ameamua kwamba mahali hapa ndio sehemu ya ndoto yangu, ndipo nitakapopata kipato changu, ndipo nitakapoendeleza maisha yangu ya kila siku.
No,
Kwa upande wangu mimi sioni kama pana changamoto yote mwanamke kufanya shughuli hizi. So far moja ya kazi na yuko vizuri.
Yuko vizuri. Wito wako kwa jamii, kwa vijana ambao wanatutazama, wanatusikiliza, kulingana na huduma ambazo unazipata kwa binti huyu.
Wito wangu kwa jamii inayotuzunguka na sehemu yoyote pale, tusibague wanawake au wakina dada kuona kwamba wao hawawezi au hawastahili kufanya kazi hizi, bali tuwape nafasi, tuwape muda na pia tuwasapoti pale inapotakiwa kufanya hivyo.
Mtazamaji, hii ni Nje ya Box na unaweza ukatoka kwenye boksi ulilopo kwa namna yoyote ile. Penina ameamua kutoka kwenye boksi alilokuwepo na sasa hivi ni fundi gereji na anaaminika. Tunaona kaka hapa yuko kwenye taasisi kubwa, lakini anaamini akikabidhi gari lake kwa binti ambaye ni binti mdogo tu ambaye yuko hapa gereji, anaamini gari yake inafanyiwa service na inahudumiwa vizuri kwa binti huyu. Basi tuendelee kupeana moyo vile ambavyo vimetufunga, basi tutoke tuangalie fursa mbalimbali ambazo zitatuongezea kipato kutoka hapo ulipo na kwenda hatua mbele zaidi. Asante sana.
Nashukuru.
Nakushukuru, asante sana mteja, na nashukuru pia kwa kuendelea kumpa support Penina. Nikutakie majukumu mema.
Nashukuru wewe pia.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tumemsikiliza Penina safari yake toka alivyoanza mpaka alipofikia, na anatamani kama tulivyomsikia kufungua gereji yake. Lakini natamani tumsikilize Mr. Elia, mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi na kijamii. Amemsikiliza Penina akiwa anajieleza, akiwa anasema kile ambacho kimemsukuma yeye kufanya hiki anachokifanya sasa hivi. Karibu sana Mr. Elia.
Asante sana.
Habari ya leo?
Salama, vipi hali?
Salama, habari ya majukumu?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Naona uko ndani ya suti.
Kabisa.
Tumemsikiliza Penina mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Kama mtaalamu wa masuala ya kijamii na kiuchumi, kuna watu wako nyumbani, kuna vijana wako nyumbani wanatamani kusikia au wanatamani kutoka pale walipofungwa, lakini kuna vitu vinawazuia nyuma, tamaa zao zinabaki ndani. Unawaambia nini?
Asante. Kwanza kabisa ni tumpongeze binti Penina. Ameonyesha mfano mzuri sana na kwa kweli ameonyesha passion, shauku, yani kufanya kitu ambacho una shauku nacho. Na hicho ni kitu ambacho wengi huwa tunashindwa. Na wakati mwingine sio tunashindwa kwa sababu hatutaki, lakini wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya ile mitazamo ya jamii. Na wakati mwingine unakuta hata familia. Penina anasema wa familia ilitaka akasomee ushonaji, lakini yeye akasema anapenda mambo ya magari. Kwa hiyo unaona kwamba ana passion, na alipokutana na changamoto wakati anajifunza kuhusu mambo ya magari, aliweza kuvumilia, aliweza kukabiliana na hizo changamoto mpaka sasa anaona kabisa kwamba ana mwelekeo mzuri, na pengine huko mbeleni anawaza hata kufungua kuwa na gereji yake binafsi. Kwa maana gani? Kwa sababu gani imewezekana au ameweza kufikia hatua hiyo? Kwa sababu alifuata ile shauku yake ambayo iko ndani yake. Hiyo inatufundisha sisi katika jamii, katika familia zetu, wakati mwingine tuwape watoto fursa ya kufuata ile njia ambayo iko ndani yake. Kuna kitu ambacho kila mtu anacho ndani yake ambacho anapenda kufanya, na mtu akifanya kile ambacho kiko ndani yake na anapenda kufanya, ni rahisi sana kwenda mbali na kukabiliana na changamoto katika hicho anachofanya kuliko akifanya kile kitu ambacho amelazimishwa. Wakati mwingine mnaweza mkafikiri kwamba mtoto ni jeuri, ameenda amepelekwa chuo kusomea uhasibu, lakini pengine yeye alikuwa anapenda kusomea uandishi wa habari. Huyu mtoto anafeli, mnakaa mnamlaumu, tunaharibu pesa nyingi, mtoto anafeli, lakini kumbe alipelekwa kusoma kitu ambacho yeye afanyaje, ana passion nacho, ana shauku nacho, ila anasoma kwa sababu ya matakwa ya nini? Matakwa ya wazazi. Kwa hiyo kupitia Penina tunajifunza kwamba kufanya kile ambacho mtu ana shauku nacho, anakipenda, kunaweza kufanya akaweka jitihada na akaenda mbali zaidi na kukabiliana na changamoto katika kile anachofanya. Na hiyo ni katika maisha kwa ujumla, hata katika biashara, katika shughuli zetu za kila siku, unapofanya kile kitu ambacho wewe unakipenda kutoka ndani ya moyo wako, utakuwa tayari kukabiliana na changamoto kuliko kitu ambacho ukipendi utafanya, lakini ukikubaliana na changamoto utalaumu, wakati mwingine unaweza hata ukaacha. Jamii mara nyingi inapenda watu wafanye vitu vile ambavyo vina hela. Wazazi wanaweza kapendelea mtoto afanye vitu ambavyo vitampa hela nyingi kwa haraka haraka, lakini anaweza akafanya hicho kinachompa hela nyingi kwa haraka haraka, lakini asifike mbali. Ila akifanya kile anachokipenda atafanya na atafika mbali na hela bado pia atapata.
Okay. Jamii ya Kitanzania, jamii ya Kiafrika, tamaduni zetu nyingi zinatuambia kwamba mtoto wa kike ni anaandaliwa kuwa mama, ni mtu mwenye mwili laini, hawezi kufanya kazi ngumu. Lakini tunamuona Penina anafungua gari, anafunga, anashika oili, anashika spana. Yule mama ambaye yuko nyumbani anatamani mwanaye afanye zile kazi ambazo ni nyepesi, mtoto wa kike. Unabadilishaje mtazamo wa mzazi? Unabadilishaje mtazamo wa kijana ambaye yuko nyumbani anatamani na yeye kutoka pale alipo kwenda hatua moja na nyingine na zaidi na zaidi, lakini anashindwa kwa sababu anaona hizi kazi zimetengenezwa kwa ajili ya wanaume, sio kwa ajili ya watoto wa kike?
Katika ulimwengu wa sasa tunasema kazi ni kazi. Katika ulimwengu wa sasa mambo ya kuchagua kazi, kikweli kuna watu bado wana mtazamo hiyo ya kuchagua kazi, lakini tukibadilika kifikra na kutambua kwamba kazi ni kazi, kama mtu anaweza kama mtoto anaweza anapenda hicho kitu na amedhihirisha kuwa tayari kufanya, ndio sidhani kama wazazi kuna haja ya kumwingilia na kuchagulia kwamba afanye kitu hiki afanye kitu hiki. Ndio ni kweli wazazi mnaweza mkawa na, wanaweza wakawa na njozi kwamba sisi tungependelea mtoto wetu awe mtu fulani, lakini je, yeye ndani yake ana nini? Yeye anajisikia ndani yake anapenda, anawiwa kufanya kitu gani? Kwa hiyo kazi, zama za kuchagua kwamba hizi ni kazi za kike, hizi ni kazi za kiume, tunaona sasa hivi kuna wanawake wanaendesha magari, kuna wanawake ni marubani, kuna wanawake wanafanya vile vitu ambavyo zamani ilikuwa inachukulika kama ni kazi za wanaume, lakini siku hizi wanawake pia wanafanya. Na hiyo haiondoi ule wajibu wa kimama. Kuna mambo yale ambayo mwanamke atafanya kama mwanamke katika jamii na kuna mambo ambayo mwanamume bado atafanya kama mwanamume katika jamii. Lakini kwa upande wa kazi tusingechagua sana kwamba hizi ni za mwanamume, hizi ni za mwanamke, as long as hiyo kazi inaweza ikatuingizia kipato na ikasaidia familia kupiga hatua.
Au ndo tunatembea na ile 50% kwa 50?
50 kwa 50 nadhani kwenye kazi tunaangalia zaidi uwezo. Yaani kwenye kazi hatuwezi tukazungumzia 50 kwa 50. Mwisho wa siku tutasema tuweke tu watu ili watimie asilimia zitimie hata kama hawana uwezo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kama mtu anaweza kufanya kitu apewe nafasi afanye, haijalishi ni mwanamke au ni mwanamume, as long as anao uwezo na ana vigezo na hicho kitu kinaweza kumuingizia kipato na kumsaidia kupiga hatua.
Sawa. Kwa mzazi ambaye yuko nyumbani na kijana ambaye amemaliza kidato cha nne sasa hivi amefeli, haelewi aende wapi, haelewi afanye nini, hana maamuzi ya nini cha kufanya, unamshauri nini hasa mzazi, hasa yule kijana ambaye inawezekana pia naye ana ndoto za kumtoa hapo alipo, lakini amekatishwa tamaa labda kulingana na matokeo aliyoyapata, amekatishwa tamaa na jamii jinsi ilivyopokea matokeo yake. Kama mtu wa mtaalamu wa masuala ya kijamii, unamwambia nini huyo kijana, na pia unamwambia nini mzazi kuwasaidia, lakini kumtoa yule kijana kwenye mawazo ambayo alionayo sasa hivi na kumfanya aamue asonge mbele zaidi?
Asante. Fursa kwenye jamii huwa haziishi. Yaani mtu aliye feli labda kidato cha nne hajapata nafasi ya kuendelea kidato cha sita au hajapata nafasi ya kupangiwa kwenda chuo, haimaanishi kwamba huyo mtu kwake fursa zimeisha. Fursa kwenye jamii huwa zipo Na anaweza akaangalia fursa ambayo inaendana na huyo mtu kwa wakati huo, kwamba hajaweza kwenda kidato cha sita, hajaweza kwenda chuo, kuchaguliwa kwenda chuo, lakini je, kuna fursa gani ambayo bado anaweza akafanyaje akaitumia kupiga hatua na kujiendeleza. Kuna fursa ziko VETA, kuna vyuo vya ufundi, kuna mafunzo mbalimbali kwenye jamii, kuna mafunzo ya udereva. Hizi zote bado ni fursa. Kwa hiyo kwa yule ambaye yuko nyumbani na mzazi anahisi kwamba hajachaguliwa na anayaona kama ndo mwisho wa maisha, sio kweli. Aangalie ni fursa gani ambayo anaweza akaitumia na bado huyo kijana akapiga hatua, akajiendeleza katika fani, akasomea fani fulani na kupitia hiyo fani akajiingizia kipato na akawa mtu mwenye mchango katika jamii.
Asante, ni kushukuru sana Mr. Elia kwa hayo ambayo umetufundisha na hayo ambayo umetushauri kama wazazi, lakini pia kama vijana. Na naamini wengi wetu ambao wanatutazama, vijana na wazazi, wamejifunza mengi zaidi na wamepata chochote kitu kupitia mkufunzi wetu, lakini kupitia Penina ambaye amethubutu, ametumia kile ambacho tunatamani kukifanya na sasa hivi yuko hapa.
Asante sana.
Umemsikia Penina na umesikia shughuli anazozifanya, lakini kuna mtu ambaye alimpa support, kuna mtu ambaye aliamua kumshika mkono.
Ndio.
Natamani tuzungumze naye, natamani tumsikilize kwa nini aliamua kumshika mkono binti kama huyu, kwa sababu gereji nzima tumeona kuna binti mmoja, kama sikosei wawili, wengine wote ni watoto wa kiume.
Ndio.
Natamani tumsikie mwenye gereji atuambie kitu gani kilimvutia, kitu gani kilimshawishi yeye mpaka akaamua kumchukua Penina kufanya naye kazi.
Na Penina ametuambia kwamba hata chuoni alikuwa yeye peke yake binti.
Yes.
Hapa gereji wapo mabinti wawili. Kwa hiyo ni vizuri hilo wazo kumsikia huyu mwenye gereji alivutiwa na nini na ilikuwaje akakubali Penina aje hapa kujiendeleza.
Mtazamaji, ungana na sisi tukienda kuzungumza na mwenye gereji atuambie alivutiwa na kitu gani kwa Penina, kitu gani kilimshawishi mpaka akampokea Penina akafanya naye kazi akamweka hapa gereji kwake kwa ajili ya kumfundisha zaidi ili Penina awe bora zaidi. Karibu sana. Mtazamaji, tuko DOAGARAGE na sasa tumekutana na muhusika ambaye alimpokea Penina. Atatuambia yeye anaitwa nani na anafanya nini hapa, na atatuambia kitu gani kilimvutia yeye mpaka akampokea binti huyu katika gereji hii. Habari za leo bosi?
Safi, habari ya kwako?
Salama. Habari ya majukumu, maendeleo?
Salama kabisa, maendeleo mazuri, kazi zinakwenda.
Naona kazi zinaendelea.
Kwa majina mimi naitwa Isadoa, ni mchaji wa hapa.
Okay. Ulimpokea Penina, ametuambia Penina yupo hapa karibia mwaka mzima. Kwa nini ulimpokea Penina? Kwa sababu ni mtoto wa kike?
Nilimpokea kwanza, nilishangaa kumwona mtoto wa kike anakuja kutafuta nafasi ya kuendeleza ujuzi wake baada ya kumaliza kusoma huko. Kwa hiyo nayo ilinivutia tupate fundi wa kike hapa ili kuweka usawa katika shughuli zetu za kazi, kwa sababu wanakuja watu wa idara za kazi wanaulizia una fundi wa kike. Kwa hiyo hiyo nayo mimi ilinivutia sana kupata mtu kama yeye, tukawa naye katika shughuli zetu.
Mbali na kuwa mtoto wa kike, uliona nini kwa Penina?
Kwanza alikuwa kabla kumaliza kusoma, wakati wa likizo alikuja kuomba hapa kufanya field, kujifundisha kwa vitendo. Kwa hiyo niliona mtu ambaye anapenda hii kazi na anajitoa, anawahi mapema hapa, anashirikiana na sisi. Kwa hiyo hicho nacho nikilivutia sana yeye aje hapa aendeleze shughuli zake za ufundi hizi.
Aha. Mbali na Penina, kuna mabinti wengine ambao tayari umeshawapokea kwenye gereji kabla ya kuwepo Penina na baada ya kuwepo Penina au hata sasa hivi?
Yupo dada mmoja jina kidogo limenitoka, yeye ni operator wa mitambo. Kwa hiyo alisema mimi nimesomea operator wa mitambo lakini sijui hata kushika spana. Kwa hiyo ningeomba nije hapa nipate uzoefu, nijue spana, jinsi gani ya kufungua, kufungua wapi, kufunga wapi. Kwa hiyo naye alivyoniomba hivyo, naye nilimpa nafasi ya kuja kujifundisha hapa.
Ukiwapa nafasi mabinti hawa, tunaamini kwamba wana mahitaji maalumu.
Kuna kiasi chochote unawapa ama tu unawapa nafasi ya kujifunza tu?
Kiasi siwapi. Mimi sapoti yangu kwao ni kuwapa ujuzi na siwachaji. Siwachaji, hawalipii kitu chochote. Hawaji na spana, vifaa vyote wanavipata hapa hapa.
Sawa. Umezungumza mwanzo kwamba kuna fursa ya ajira hasa kwa watoto wa kike.
Ndio.
Wewe ni uko muda mrefu hapa toka gereji imeanza. Hizo ajira ziko kwa ukubwa kiasi gani, kwa wingi kiasi gani, hasa kwa watoto wa kike?
Watoto wa kike tukizungumzia kuhusu ajira hizi Za gereji.
Ajira hizi za gereji. Yes.
Ajira hizi za gereji kwa watoto wa kike zipo, kwa sababu hata pale wanapomaliza kama huyu ikitokea nafasi sehemu nyingine, acha kwangu mimi, yani wale waajiri wanawapa na kipaumbele kusema kweli. Kwanza wanaona ni ajabu mtoto wa kike kujihusisha na shughuli hizi kama za ufundi magari, kwa sababu ni shughuli ambazo kwa mtoto wa kike anaye ambaye anajipenda nini, sababu hapa unachafuka mafuta na nini, lakini hizo changamoto zote amezikubali kukabiliana nazo. Kwa hiyo unamuona huyu anaweza kufika au na wewe akakufikisha sehemu fulani.
Kwa kijana ambaye yuko nyumbani anatamani kutoka, anatamani kujifunza, anatamani labda na yeye afanye kitu cha tofauti, lakini tumeona Penina alifikiria zaidi akasema yeye akasome ufundi. Kama wewe mtu ambaye umekaa na vijana kwa muda mwingi, unamshauri nini yule kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi hana kitu cha kufanya, lakini anatamani afanye kitu?
Mimi nawashauri kwanza, kabla ya hao walio kwa nyumbani, kuna wazazi wanaweza kuja hapa, wanakuja hapa, bana, mimi na mwanangu nataka ajifundishe hii kazi. Ila nawashauri kwa sababu tuna vyuo ambavyo vinawapa fursa vijana wengi kwenda kuanzia kule. Umeelewa eh? Nawaambia nendeni pale Mtawanya, FDC pale wanatoa kozi nyingi pale. Umeelewa sio? Kwa hiyo mwingine anamaliza amefeli darasa la 7 au mwingine amefeli form 4. Kufeli darasani sio kufeli maisha. Umeelewa sio? Ana uwezo wa kuingia kwenye fani za ufundi, kwa sababu kuna vijana wengi wa kike, wa kiume wamemaliza kusoma, kwa sababu alifeli basi anaona na yeye ameshakata tamaa na hilo. Na washauri waende kwenye vyuo vile vya ufundi, na wakishamaliza, na hapo ukiangalia mimi na vijana wengi nawapokea field. Umeelewa eh? Yaani ukitoka chuo bwana, nimekuja kuomba nafasi mimi ni fundi magari na kupokea. Na mimi hapa huwa natoa chakula cha mchana bure kwa vijana wote. Iwe wewe umekuja hapa mkuta muda wa chakula na wale waliokuja field, kwa hiyo yani na support yangu mimi ndio inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo nawashauri wale waliokuwa mtaani, awe wa kike awe wa kiume, wajaribu kupita katika vyuo vya ufundi. Kufeli darasani sio kufeli maisha.
Asante. Ni kushukuru ndugu msimamizi wa shughuli zote zinazoendelea hapa Doa Garage. Nafikiri mtazamaji aliyeko nyumbani amejifunza na ameelewa na ametambua nini unafanya kuwasaidia vijana wetu wanyanyuke pale walipokuwa wamekaa chini, lakini pia wapige hatua mbele zaidi. Natamani kumsikiliza mwenzangu mkufunzi wa masuala ya kijamii na kiuchumi. Amekusikiliza na amepata vitu viwili vitatu. Mr. Elia, unaiambia nini jamii, hasa wazazi ambao wako nyumbani wamemsikiliza Mr. Doa, wamesikiliza namna anavyoshika mkono vijana wetu?
Asante sana Priska. Kwanza tumshukuru sana ndugu Isa kwa fursa hii anayowapa vijana. Na hii inatuonyesha kwamba kwa wale ambao tayari wametoka nje ya box kama Isa, sio vibaya kuwapa fursa wengine ili kuwatoa nje ya box. Ni jambo jema. Na kwa wazazi tunazidi kuwasisitiza kwamba kama ambavyo amesema ndugu Isa kwamba fursa kwenye jamii na katika mazingira yetu huwa haziishi. Huwa zinakuja fursa, kuna baadhi ya fursa zinakuja na kuondoka, lakini kuna baadhi ya fursa za kudumu huwa zipo katika mazingira yetu. Kwa hiyo ukiwa na mtoto amemaliza darasa la 7, amemaliza form 4, hajafanya vizuri kwa ajili ya kuendelea na hiyo channel au huo mfumo wa elimu, kuna fursa zingine ambazo wanaweza akatumia na bado mtoto akapiga hatua na akajikwamua kimaisha, kiuchumi na kimaendeleo. Tusiache watoto wakae nyumbani bila kazi, tusiache watoto wakawa mzigo kwenye familia, wakati kumbe tungetafuta zile fursa ambazo zinawafaa kulingana na mazingira tulionayo Na wakapiga hatua. Hicho ndicho ambacho tunaweza tukawasisitiza wazazi, na hicho ndicho ambacho tumejifunza kwa ndugu Isa hapa, na tunampongeza kwa namna ambavyo anawashika mkono vijana.
Asante sana Mr. Elia, ni kushukuru na nikushukuru mtazamaji kwa kutusikiliza na kupata muda wa kukaa kututazama toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho hapa tulipofikia. Lakini nikukumbushe tu, Nje ya Box ni moja tu. Tunakufundisha, tunakuelimisha, lakini tunakushauri namna ya kutoka pale ambapo umejifungia kwenye box ulilopo. Asante sana, bye bye, tukutane siku nyingine tena.
BWTV, BWTV.